Wa Mungu katika ukumbusho wa daima wa jambo hilo. Sikukuu ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo inapokaribia, iliyotajwa kwa furaha ya pekee, sisi tukifurahi kwa bidii na uangalifu wote, tunahakikisha kuelezea ofisi yetu kwa kadiri ilivyowekwa kwetu, ili kwa ufanisi wake wa kipekee iweze kuhuisha ujumbe muhimu wa Injili kila mahali na kwa watu wote. Kwa hiyo tunapanga ili mambo haya yatokee kwa urahisi na kwa ufanisi zaidi, kwa ushauri wa Dikasterio ya Uinjilishaji, baada ya kusikia maoni ya pamoja ya wale wanaohusika kuamua na kuanzisha yafuatayo. Tunaunda jimbo jipya litakaloitwa Mafinga, ambalo eneo lake limetengwa kutoka eneo la jimbo la Iringa. Jimbo hili linawekwa chini ya jimbo kuu la Mbeya na chini ya mamlaka ya Dikasterio ya Uinjilishaji. Zaidi ya hayo, tunaweka kiti cha kiaskofu katika mji wa Mafinga, na huko tunalipandisha hadhi kanisa lililowekwa wakfu kwa Bikira Maria Mpalizwa kwa hadhi ya kanisa kuu la jimbo, yaani katedrali. Wakati huo huo, uanzishwaji wa jimbo la Mafinga unapokamilika, mapadri wa jimbo hilo wanahesabiwa kuwa wamesajiliwa katika eneo wanayohudumu kikanisa, lakini mapadri wengine na wahudumu wa seminari ya jimbo hilo wanapaswa kubakia na kusajiliwa katika maeneo ambayo ni makazi yao halali. Mengine yataratibiwa kulingana na kanuni na sheria za kanisa. Hayo yote ni kwa ajili ya kumwezesha mwakilishi wa kipapa nchini Tanzania au asipokuwepo msimamizi wa mambo ya kiti kitakatifu huko, ikiwa amepewa mamlaka ya kumkabidhi mtu mwingine yoyote aliyeteuliwa kwa hadhi ya kikanisa. Jambo hili linapokuwa limekamilika, hati au mamlaka nakala halisi zitumwe kwa uangalifu kwenye dikasterio ya uinjilishaji. Kwa kifupi, tunataka hati yetu hii ya kuliunda jimbo Constitutio ithibitishwe sasa na siku zijazo bila ya kujali mazingira yoyote yanayokinzana. Imetolewa huko Roma Laterani siku ya 22 ya mwezi wa Disemba katika mwaka wa Bwana 2023, mwaka wa 11 wa upapa wetu.